Nafasi ya kwanza kunako msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na wazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba wamekaa hapo mara baada ya kucheza mchezo wao wa 10 kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya KMC. Simba, Wekundu wa Msimbazi Simba ndio walikuwa wenyeji wa huo mchezo, licha ya kwamba tunasema kiuhalisia Simba ni kama wapangaji pale kwa sababu ni uwanja mama wa KMC FC, lakini Simba wameweza kutawala kama uwanja wa nyumbani na wameweza kumtandika KMC sebleni kwao mabao 4-0 kunako huo mchezo, na Simba wamefikisha alama 25 kunako msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kukaa pale nafasi ya kwanza mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mabao ya kwake Jean Charles Ahoua amefunga mabao mawili, goli moja kwa mkwaju wa penalty, lakini goli moja ambao ni kawaida, lakini bila kusahau mchezaji Awesu Ali Awesu ambaye pia huyu ndo alifungua ubao wa magoli akiwafunga waajiri wake wa zamani KMC na kuweza kuwaomba radhi pia kwa kile ambacho ameweza kukifanya, lakini bila kusahau mchezaji Edwin Balua pia akaweza kufunga goli lake pale ambalo likatimiza idadi ya magoli 4 kunako mchezo huo dhidi ya KMC. Lakini kubwa zaidi sio magoli tu, Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuondoka na clean sheet kunako huo mchezo, hawajaruhusu lango lao kuweza kutikiswa. Lakini nikukumbushe tu kwamba mara baada ya Simba kufungwa na Young Africans, afisa habari wa Simba Ahmed Ally aliweka wazi malengo yao sasa hivi ni kuzikusanya alama zote muhimu ambazo wanakutana nazo katika michezo ambao wanacheza. Lakini kubwa zaidi waliweka malengo ya michezo minne ambayo wataenda kuicheza yote waweze kuondoka na ushindi, na ndio kitu ambacho kimeweza kutokea hadi hivi sasa. Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuondoka na ushindi katika michezo yote ambayo wamecheza mara baada ya kuweza kutoka kukipiga mbele ya Young Africans na kuweza kupoteza mchezo. Hivyo Simba sasa hivi wako kileleni wakiwa na raha zote wakimsubiri Young Africans kuona kesho atafanya nini mbele ya Tabora United, kama ataweza kuwashusha tena hadi nafasi ya pili mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tujuze maoni yako kwa namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.